Mama huja kumtembelea?
Hajawahi kuja kwangu kumtembelea Otuoma, na hiyo ndo nimeona imeleta shida sana.
Hajawahi kuja kwa nyumba?
Hajai kuja kwa nyumba, miaka 4 sasa imeisha.
Tangu aanze kuwa mgonjwa?
Tangu aanze kuwa mgonjwa mamake mzazi hajai kuja kwangu kuona mtoto wake.
Na kabla tuseme kabla mgonjwa alikuwa akija kuwatembelea?
Hajawahi tembea.
Hajatokea sasa.
Hajawahi tembea tangu niolewe na Otuoma. Wacha niiweke hivyo. Tangu niolewe na Otuoma hajawahi tembea kwa Otuoma.
Lakini nyinyi
Hi ladies and gentlemen, guys, naomba tu niseme hii kitu initoke, lakini don't judge me. Guys, mmesikia hiyo clip. Rachel anasema mamake Otuoma tangu Rachel aolewe na Otuoma, mamake Otuoma hajawahi watembelea. Does it mean, and I'm sorry to say this, does it mean mamake Otuoma anajua ugonjwa, anajua chenye kilikuwa kinakula mtoto wake? You guys, how comes mtoto wako anakuwa mgonjwa for more than 4 years, mtoto mwenye umezaa ukasikia uchungu, alafu unapata huwezi enda hata kumtembelea kuangalia vile alivyo? Na Rachel anasema tangu aolewe na Otuoma, mamake Otuoma hajawahi watembelea. Guys, ni kama hapa kuna vitu zenye zimefichanishwa. Mi najaribu kuimagine inanishinda. Alafu achani niwaambie kitu, but I'm sorry. Mimi naona kwa matanga kutakuwa na vita sana. Alafu unaona hii ni matanga ya Wajaluo na Waluhya. Alafu hao watu wanakuanga na mila. Alafu guys, nimesikia fununu ati ni fununu, nimesikia watu wanasema ati juu Rachel hana watoto na ule bibi wa kwanza ako na watoto na yeye ndio ati anajulikana kwa hiyo nyumba. Hata ashakaribishwa na huyo mother in law, sasa yeye ati akuja kuzika bwanake. Ati they don't even recognize Rachel. Lakini Waluhya wanakuanga na mila. But mimi guys, mimi ni kama naona hii matanga inaweza haitakuwa na peace. But let us pray. Juu hii kitu mimi inanishangaza. Kwa nini mama mzazi, does it mean hakuwa anafurahia Otuoma kuoa Rachel? Why is it that vile walioana tu aliachanga hata kwenda huko, aliachanga kabisa completely? Guys, hebu tusaidianeni hapa. Ndio sasa vitu zingine zikifanyika tukuwe tunasoma tu some lesson. These things, they are just there to educate us before pia sisi kiturambe. We, hey.
Unaona ile kitu uliona Otuoma akiinua mkono, alikataa mwanamke, alikataa akafukuza mama yake.
Rehakata ndio obona ngino Otuoma ari yenyere oyira mwana waye oyo ebuganda bache bewunje shida ilia na bwene.
Hakukubali.
Lakini
Alikataa mambo ya waganga, akakataa mambo ya church. Ni kwa nini? We want to know the reason why.
We baby girl, ebu tu translate sisi wenye hatujasikia hicho Kiluhya chenye mama Otuoma ameongea, amesema nini? Hebu tuambie.
Huyo amesema ati mama Otuoma alikanda angalie shida iko wapi, Rachel akakataa. Huyo mwenye ameongea kwa Kiluhya.
We guys, si Rachel alikuwa anapeleka Otuoma kwa mapastors anaombewa. Why is it that nimesikia mama ya Otuoma akisema alipea Rachel namba ya waganga ya mapasta akakataa, na mimi nilikuwa naona akipelekwa kwa mapasta. Otuoma amekuwa akiombewa na Pastor Ezekiel. Otuoma amepelekwa mpaka Uganda kwa Kakande Ministries akaombewa. Ah, hii familia manze, vitu za wenyewe ni ngumu, ni ngumu sana. Wala inakwambia Rachel mali yako, hata mimi ningekuwa yeye. Wacha hivyo, mlikuwa mnasema ati ya fulai. Mimi ningekuwa yeye, namaliza hiyo mazishi na naenda majuu.
Juu najua Rachel saa hii anafaa akuwe na peace of mind. Yaani atulie tulie. Huyu mwanamke amebeba. Si unaona hata amekonda. Ukiangalia picha zake za harusi, wakati wa harusi alikuwa mnono sana, lakini saa hii amekonda. Ona, ebu muulizeni kuhusu ile video yenye ilikuwa imetrend sana, yenye watu walikuwa wanasema ati Rachel ameficha Otuoma, hata haezi kubali familia wakuje kumuona. Ebu ongeleleni hiyo video before muendelee kindly, because we people, we the fans, we want to know more.
Ambayo ilikuwa na circulate kwenye social media, Shafi. Ulikuwa unasema Rachel amemficha Otuoma mpaka hata familia yake haijui anaishi wapi.
Nakumbuka.
Yani amemficha, yani familia Otuoma haijui penye anakaa.
Sababu niliona video sijui kwenye TikTok kama wapi. Mtu alikuwa analalamika kwamba mkeo Otuoma kwamba hataki majamaa wa familia wamtembelee,
Wajua anakaa wapi?
Wamtembelee kwa sababu ni kitega uchumi chake.
amemficha kweli kweli.
Hadi familia imetaka aende nyumbani amwangalie pia, lakini Rachel anasema hapana, anakaa naye na mingi
Sasa sikuelewa na
Okay, Rachel, na walikuwa wanakusaidia kuangalia Otuoma. Maybe ma sisters wake, ma brothers wa Otuoma wanakujanga kwa nyumba yako, maybe wanakaa, wanakusaidia kuosha Otuoma, wanakusaidia kupea Otuoma chakula. Ebu pia sisi tuambie, na sisi watu wa online pia tujue, ni vizuri kujua.
Hakuna, hata kuna mmoja wao ashainisaidia hata kuangalia Otuoma mchana ama usiku. Hakuna.
So na uhasama umetokea wapi sasa na familia?
Nini?
Kwa sababu ni kama kuna uhasama, wanahisi kwamba wewe unawatenga sana, ni kama hautaki watembelee Otuoma sana. Yaani inavyojitokeza ni kwamba wao ni kama kuna uhasama, sijui imetokea wapi.
Sijatenga mtu yote kuja kuona Otuoma, lakini nilizuia sana sana watu wa social media kwa zinaniletea mambo mingi.
Oh, yeah.
But kwa familia nilisema familia wanaweza kuja.
Familia yako ilikuwa advice ndio kuhusiana na Otuoma, your family, wachana nayo kule kwa kina
Familia yangu ni supportive sana, wananipea ile nguvu. Kwanza mama wote wako.
wazazi wako bado wako wote? Ehe.
Sana sana mamangu hata amekuwa huku last week kuja kutuona. Mamangu nipea nguvu sana. Angekuwa mwanamke mwingine angeniambia wewe, mtoto wangu hapana, toka.
Enough is enough.
Lakini huyo ndiye ananiambia hata kama
Team The Ivano TV. Hii story ni ngumu sana kwa sababu unaona mtu kama mamake Rachel mwenyewe and she's very supportive, anakujanga kutembelea Otuoma na Rachel, but ukiangalia hii side ingine ya mamake Rachel, mamake Otuoma hajawahi kuja hata. We unafikiria ni kwa nini? Do you think Otuoma hakuwa na miss mamake? Do you think mama Otuoma hakuwa na miss kuona hata Otuoma? Ama ni hizi mila zenu pia bado? Juu hata sielewi ni kwa nini. Juu guys, hakuna vile mtoto atakaa 4 good years bila kuona mamake, na hakuna vile mama atakaa 4 good years, imagine, aoni mamake. Hii story ni ngumu sana. Na nakwambia kuna vitu zitalipuka. Wacheni tu niwaambie ukweli. Vitu zitalipuka. Hii nayo lazima mujionee drama. Itakuwa ni kama drama, ni kama ni video. Unaona tukienda kufika tuone mazishi ndio hii. Hii ndio siku ya maziko. My friend, mtaniambia na The Ivano TV alisema, wait and see. Hapa ati mamake Otuoma hakuwa anaenda kuona Otuoma, lakini mamake Rachel alikuwa anaenda. Brothers and sisters wa Otuoma, they were not supportive. Eh? Lakini marafiki wa Rachel Otuoma, they were allowed to come and see Otuoma. Na mpaka tulikuwa tunawaonyeshwa kwa social media. Mimi sasa afadhali mnitusi, lakini ile drama itatokea ndio mutajua familia zinakuanga na changamoto. Ndio mutajua mtu bwanake akikufa kama hana mtoto anasaulikanga hivyo. Ndio mtajua ule mtu mzuri ndio huwa mbaya. Ngojeni.